Huyu bwana amekuja amebuni kitu kimoja kinaitwa mwemvuli wa Yanga.
Wa Yanga.
Mwemvuli wa nini?
Wa Yanga.
Zamani sisi tulikuwa hatuwezi kupata wingi wa mashabiki kama hivi mpaka tuingie kwenye maredio, tuingie kwenye ma TV, tuingie kwenye nini, si ndio hivi? Lakini akasema hapana, mwamvuli wa Yanga peke yake utajitangaza kupitia vijana ambao ni waandamizi ndani ya klabu, ma influencers wa Yanga. Umeona hapa amepita wanamsemesha semesha, umemwona Godi Yanga, umemwona Baba Yanga, mimi Machiri Yanga, umeona akina Kevo, utawaona wapo wengi, wapo wengi ndani ya akina Fumau Mashairi, yuko msanii bora ndani ya klabu anaitwa Pado MC. Hawa ndo wameenda kulisukuma ili gurudumu. Leo unaona watu wanajazana uwanjani na wanadai na uwanja udogo mdogo fanya nini? Hii ni nguvu ya Ali Shabani Kamwe na vijana wake mainfluencer ambao wanaongozana ndani ya hali popote anapoenda duniani, sehemu yoyote Tanzania wanapoenda mainfluencer wanakuwepo kwa ajili ya kuisupport klabu yao. Ndio wanaifanya hii kazi kwa ukubwa ambao unauona leo uwanja unajaa na uwanja mdogo tumeuomba. Very soon ikiwa mida saa 10 11 uwanja mdogo nao unafunguliwa, tunafunga TV pale na kuhakikishia hilo. Kwa hiyo sisi tunafanya wiki ya mwananchi ambayo sio ya Tanzania, tunafanya wiki ya mwananchi ambayo inaitangaza Afrika na dunia nzima. Leo dunia inaenda kusimama kuangalia wasanii waliokuwepo mule. Sisi tulifanya paredi yetu sawa ya ubingwa pale Jangwani.
Sawa.
Msanii ambaye tulimuita alikuwa bwana mdogo Mbosso, sio? Alikuja pale kwa sababu tuliona kiwango chake ni kidogo, yeye lazima tumpeleke kwenye mavumbi aende akapige. Ndio maana tukamtoa kwa aliko, tukamwambia ngoja tukutangaze wengine wakuone, huenda ukachukuliwa kwenye matamasha yao. Tumemchukua tumempeleka kwenye mavumbi, amewatimulisha watu vumbi, tumetoka pale watu wengine nyuso hazionekani kwa ile vumbi lilomwagika pale. Yule ni kijana ambaye ana uwezo wa kupiga mziki kwenye vumbi, lakini yote kwa yote kuna klabu ambayo imemchukua imempeleka pale. Sisi alituletea ile idea ya misukule, tukasema hapana, hii klabu ya wacha Mungu, hii ni klabu ya watu ambao wanamjua Mungu, na ndio maana kila ikifika muda wa kuchuma kinachopatikana kwa mashabiki na wanachama tunakwenda kutoa kwa watoto wenye mahitaji, sio? Kwa hiyo hatuwezi kukuchukua wewe kwa idea yako ya kisukule sukule ukaja ukatufanyia sisi.
Kwa ile
Ngoja nimalize mwandishi, sio na haraka. Mwisho wa siku wasiojua na wanaopenda ushirikina duniani kwenye mpira wamemchukua yule mtu ameenda kufanya nini hapo? Tamasha. Eh bwana, kuna watu Yanga walivyoona vile wakaleta jezi ambazo leo wao wanasema hizo jezi si msalaba, si nini, si ndio? Tukaona haina shida, yani ni kitu cha kawaida. Walichokifanya Dar es Salaam Young Africans baada ya kuona ile misukule wakenda wakaitangaza ile jezi. Unajua maana yake? Ina maana hizi, yani ile jezi wanaonasibisha kwamba hii ni nini? Msalaba. Ina maana hizi. Maana ya kwanza, shetani siku zote anaogopa msalaba. Kwa hiyo sisi tukiingia mule, kitendo cha kuingia tu ile misukule yote walioiacha kutoka kwa Mbosso waliomwagiza itakimbia. Lakini kitu cha pili, mwana Yanga yoyote aliyevaa jezi ambayo inanasibishwa na ule msalaba kama wanavyosema, jua mfukoni ana mafuta, kwa sababu wao tayari walishapakwa mafuta na mpaka mafuta. Kwa hiyo sisi ni watumishi wa mpaka mafuta ambaye ametupa kazi. Leo hii tunatembea na mafuta. Tukiwaona wale mashabiki wanaosema hii jezi inanasibisha na msalaba, tunawaambia mfukoni tuna mafuta, ina tuwapake mafuta. Ndio kazi yetu sisi.
Na tumeona
Nimeiona ambao wameenda kuifanya na ni historia ya hovyo kabisa. La kwanza ni kwenda kuwaonyesha mashabiki wamesajili kikosi kibovu ambacho hakijawahi kutokea na hawakutegemea ya mashabiki wa Simba kupata kikosi kama kile. Lakini jambo la pili, kutaka kwenda kumtoa mtu msukule. Umemwona yule jamaa na nini hapa parachuti yake alikwama pale juu. Lengo lilikuwa ni nini? Yule bwana mdogo alikuwa anakwenda kufa pale na wangetueleza yule kijana amekufaje pale juu. Kwa hiyo ilikuwa sio utofauti wa muendelezo wa mambo mazuri. Kama unataka muendelezo na mambo mazuri ya kujaza uwanja, avuta nyuma mwaka uliopita Yanga walijaza uwanja mkubwa na uwanja gani?
Mdogo.
Walishawahi kufanya hivyo? Hawajawahi kufanya. Dar es Salaam Yanga Africa ndio mwenye uwezo huo. Na leo hii tunakwambia tena, tunarudia na tunavunja rekodi. Sisi ndo wenyewe tuliweka rekodi ya kwenda Rwanda na mabasi mengi, tukaweka rekodi kuvunja ya Rwanda, tukaenda Tanga na mabasi mengi. Tumeenda Rwanda na mabasi 34, tumeenda Tanga na mabasi 74. Tumevunja nini? Rekodi. Ukija kwenye uwanja mwaka jana, wiki ya mwananchi, tumeingiza uwanja mkubwa, tukabaki kule mashabiki mainfluencer alikama akaja uwanja mdogo na mashabiki, sio? Leo tunavunja mainfluencer wa Yanga, hatuingii uwanja mkubwa, tunakuja kusherekea na mashabiki uwanja mdogo. Kwa kiufupi, sisi ndio sisi na sisi ndio waasisi ndani ya nchi hii, sisi ndio kila kitu.
Neno gani la kuweza kuambia mashabiki?
Mashabiki wa Yanga? Kwanza leo nina surprise kubwa ambayo nataka niitoe, lakini mashabiki niwaambie waje tu uwanjani, waendelee kuja. Tiketi zimeisha 60,000 sold out jana, lakini tulimuomba engineer kwa sababu baada ya kuisha tukamwambia engineer, kuna watu wengine wameshakata tiketi, huenda leo hapa tunapozungumza labda wamepata misiba, wameenda kuzika, hawezi kuja wapi kiwanjani. Kuna wengine labda wana matatizo, wameenda hospitalini, kuna wengine wana matatizo mbalimbali.
Mbona bana, kuna watoto wanafanya graduation nje huko, mzazi "Ah, niache graduation ya mwanangu nende uwanjani." Wapo hao. Tukamwambia engineer fanya kitu. Engineer akaiomba ni kadi kuongeza tiketi 5,000 za ziada orange. Na hapa ninavyokuambia tiketi zenyewe pia zimefanya nini? Zile 60,000 za uwanja zimeisha na zile 5,000 tulizoonja pia tulizoomba nazo zimefanya nini?
Zimeisha.
Zimekwisha. Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja, mashabiki waendelee kuja kwa sababu tunafunga skrini nje, tunafunga na ndani. Wewe kama unajiona unataka kuja uwanjani kuja kuweka historia, au sio bwana? Huna uwezo wa kutoa shilingi 5,000, sawa? Tunaliandaa shamba la bibi, na likijaa shamba la bibi nje itakuwepo, utaiona very soon, itakuja gari ya Azam itakaa nje ya TV kubwa kwa ajili ya kwenda kuangalia. Hata kama una hela njoo, utaikuta hapo gari imekaa kwa ajili ya kuangalia. Mashabiki njoni uwanjani, lakini yote kwa yote, tofauti la ubingwa muhimu. Leo bwana, mimi nina surprise kubwa sana ndani ya wiki ya mwananchi, namtambulisha tena daktari wa mashabiki na wanachama wote wa vilabu ambavyo vina matatizo.
Sawa.